Hello, habari, karibu sana kwenye The Sports Highway na leo tupo na mgeni wetu anaitwa Henry. Yeye ni mkufunzi wa mazoezi. Karibu sana Henry.
Shukrani sana kama nilivyotambulishwa.
Labda kwa uzoefu wako wa miaka 5, unaweza kutuambia mtu ambaye anataka kuongeza uzito au kupunguza uzito na kugain muscles, inamhitaji muda gani ili aweze kuona matokeo?
Ndio. Ndio. Kiukweli haijalishi unapungua ama unaongezeka.
Ndio.
Kwenye swala la kupata matokeo inachukua muda kidogo.
Ndio.
Ndio maana tunamshauri mtu unapoanza kufanya mazoezi basi jiwekee malengo ya muda mrefu, kwa sababu kwenye mazoezi kuna factor nyingi sana.
Ndio.
Umeona, kuna aina ya mwili wa mtu na mtu ni tofauti, kuna aina ya kazi tunazofanya ni tofauti, lakini muda wa kufanya mazoezi mtu na mtu ni tofauti, chakula, aina ya mazoezi, aina ya vifaa.
Yep.
Kwao kidogo inahitaji muda wa kuweza kujifunza na muda wa kuweza kuyafikia malengo yako na muda wa kufanya mazoezi.
That's nice.
Yep.
Okay. Good. Na ningependa kukuuliza kwa mtu ambaye anataka kupungua uzito, hili ni swala nyeti sana. Na ni process gani? Maana watu wanatumia njia zingine mpaka mtu anatumia dawa ambazo anaharisha au anapungua maji, maji yanaenda kwa muda mrefu sana. Labda ni njia gani ambazo mtu anayetaka kupungua uzito anatakiwa kuzitumia ili aweze kukabiliana na uzito?
Kiukweli swala la afya ni swala nyeti kama ulivyosema, haijalishi unapungua ama unaongezeka.
Ndio. Ndio.
Kwa experience yangu mimi nashauri
Ndio.
watu wakutane na professional. Kama ni chakula, kutana na mtu wa professional ambaye amesomea mambo ya lishe, nutritionist, wakusaidie kukupangia ratiba yako ya chakula kulingana na aina ya mwili wako, mazoezi na kazi zako za kila siku. Kwa sababu hiki ni sehemu nyeti. Kwa sababu ukienda tofauti kiukweli utachelewa kupata matokeo, kwa sababu utapangiwa diet na mtu. Kwa mfano kama mimi ni professional tu kwenye mazoezi, lakini swala la nutrition siko. Kwa hiyo ukija mimi mwenyewe najua tu kwa juu juu tu kwamba carbohydrate ikizidi mwilini kuna hizi 1 2 3, unatakiwa kula protein, lakini anayejua sasa kukupangia hivi vitu ni professional.
Okay.
That's why hata mimi nashauri kama ni mwanafunzi wangu namshauri aweze kwenda kwa mtaalamu wa masuala ya lishe. Mimi tampa tu programu yangu ya mazoezi, kama anapungua 1 2 3, kama anaongezeka 1 2 3. Kwa hiyo yeye anaenda na ile program kwa mtu wa lishe, bwana mimi nataka kupungua, ratiba yangu ya mazoezi ni hii. Kwa hiyo mtu wa lishe atamwangalia mwili wake, ratiba ya mazoezi, atauchambua mwili wake na ataweza kuchambua ni aina gani ya vyakula lishe.
Ndio, okay. Na unazungumziaje wale watu ambao wao wanasema bwana miili mipya watapata mbinguni? Wewe unasemaje kuhusiana na hilo kitu? Hawataki kufanya mazoezi kabisa.
Kiukweli kwangu mimi hakuna sababu yoyote ya mtu kusema hana muda au hawezi kufanya mazoezi kwa dunia yetu ya sasa hivi.
Ndio. Yep.
Unajua dunia tuliopo sasa hivi imekuwa na teknolojia kubwa sana. Unaweza ukafanya mazoezi sehemu yoyote kwa muda wowote. Kuna vifaa ambavyo unaweza ukawa navyo nyumbani, kuna kifaa ambacho unaweza ukakibeba kwenye gari, kuna kifaa ambacho unaweza ukasafiri nacho.
Ndio.
Kwa mfano, resistance band ni kifaa tu kidogo ambacho unaweza uka airport, ukaweka kwenye gari, ukaweka mfukoni, ukafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna teknolojia ya vifaa vingi sana ambavyo vinakufanya wewe kufanya mazoezi. Yaani hakuna sababu. Kwa sababu magonjwa nje ya kurithi, nje ya haya magonjwa ya kuenea labda kwa mfumo wa hewa, kufanya ile contact, kuna magonjwa ambayo sisi wenyewe ndo tunajilimbikizia.
Ndio.
Na hayo magonjwa ni kwa sababu hautaki kufanya mazoezi. Sasa dunia sasa hivi inakupa kila kitu, kwa nini haufanyi mazoezi?
That's nice. Na unazungumziaje kwa wale watu ambao wao wanataka njia za haraka kugain? Mfano watu ambao wadada, naongelea wadada, wanapenda sana kuwa na muonekano mzuri, yani shape nzuri na nini, lakini wanataka kutumia njia ambazo ni artificial kama kwenda Uturuki na other things, kumeza vidonge ambavyo vinaweza vikawapa athari kubwa kiafya.
Ndio.
Wewe unashauri nini kwa ajili yao?
Wanatakiwa wafahamu wa dada wana advantage kubwa. Yaani yule mwili wa asili yeye ni rahisi sana kugain chini. Isipokuwa tu anatakiwa afahamu ni aina gani ya mazoezi, aina gani ya vyakula, nipate muda wa kupumzika.
Swali jingine ambalo nataka kukuuliza ni kuhusu wanandoa. Wanandoa wengi sana ndoa zao zinaonekana zinatetereka.
Ndio.
Inaweza ikawa labda baba kitambi, mwanamke mwili umeongezeka, kwa hiyo anashindwa kufanya, yani kuwa flexible zaidi.
Ndio.
Labda wewe kama mkufunzi unawashauri nini wanandoa ili waweze kudumisha ndoa zao, tusipate hizi Ndoa kuvunjika zisiwe mara kwa mara. Yeah.
Yes.
Tumechoka kusikia hivyo.
Okay. Kiukweli mahusiano ni kama vile unatafuta dhahabu, si ndio?
Yeah.
Ukiwa unaichimba unaichimba kwa bidii ili uweze kuifikia na uweze kuipata.
Yeah. Ni kweli.
Ni sawa sana mahusiano. Mkiwa kabla mjaoana au kabla hujapewa lile jibu la kukubaliwa, utafanya bidii zako zote uweze kumpata yule mpenzi wako, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Haijalishi mwanaume au mwanamke. Kama una let's say mimi namtongoza mdada au mdada anatongoza mimi, atatumia juhudi zake zote aweze kunipata, au mimi nitatumia juhudi zangu zote niweze kumpata yule mdada.
Mm.
Sasa ni nini kinatokea baada ya kumpata? Ndio hicho kitu ambacho kinasababisha watu wengi ndoa zinakuwa zinavunjika. Kwanza ukishampata mtu usikubali kurelax, kwa sababu ile bidii au juhudi uliyoionyesha mwanzo kwamba una nia ya kuweza kuimiliki dhahabu, basi hiyo nia yako iendelee kuwa ile ile, yani ile juhudi yako endelea kuwa nao ile ile. Lakini pia kuna kitu kwenye mapenzi, mkishakubaliana, mmeoana, msitegeane, kwa sababu nyie wote mnajenga nyumba moja. Kwa hiyo kuanzia kwenye kutumiana meseji, kusalimiana, kuhug, kukiss, kwenye kila kitu nyie ni watu wawili.
Mm.
Kwa hiyo anarudi. Lakini pia kuna kitu kwenye ndoa, ukishakuwa na mwanamke, of course mwanamke anajua kupika. Kwa mfano kama mimi ni mtu wa misosi ndugu yangu, nikiwa na mke afu nikaacha kufanya mazoezi, of course ni swala tu la muda, miezi miwili mitatu mimi kitambi kishatoka.
Yep. Mm.
Mimi napenda kula. Sasa kuna watu let's say vijana au wanaume, ukishaoa basi kwa sababu una uhakika hauna stress hauna nini, unaenda unafanya majukumu yako, unarudi nyumbani unakuta chakula kimeandaliwa, nyama, wali pale, marage, vimboga mboga, vindizi.
Mm. Ndio.
Kwa nini sasa usiweze kunenepa wakati unaenjoy maisha? Na mkiwa mnapata ule muda wa kufanya mazoezi pamoja, mnakuwa bado kihisia mnakuwa mpo karibu, msitengane kihisia. Usiende gym peke yako, mchukue mama watoto, mchukue baba watoto, mwambie bwana, twende mazoezini mume wangu, twende mazoezini mke wangu.
Mm.
Kwa bado mnakuwa mnaendelea mpo karibu.
Ni kweli.
Ila mkianza kuweka zile distance, mimi natoka kazini naenda mazoezi peke yangu, mke wangu atajiuliza huyu vipi?
Yeah, ile bondi inapotea.
Mbona ananiacha?
Mm.
Kwa anaanza kujiuliza, akiona tena umerudi umechoka umelala, huyu vipi tena?
Mm.
Kwa hiyo unajikuta mnaanza kuweka ile distance, lakini mkiwa mpo karibu kwenye kila kitu, I say hilo penzi linadumu kwa muda mrefu.
Okay, nice.
Ndio.
Nadhani umemaliza kila kitu kuhusiana na wanandoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na swali jingine pia ningependa kukuuliza, watu wengi wanaanza mazoezi lakini kutokana na maumivu, umeona, wanaishia njiani, yani maumivu yanawafanya wasiendelee tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda wewe unawapa mwongozo gani ili waweze kukabiliana na maumivu?
Ndio. Kwanza kabisa kwenye mazoezi kuna principle nyingi sana ambazo mtu anatakiwa zifahamu.
Ndio?
Kwanza, kwa mtu yoyote yule anayefanya mazoezi, unaweza ukagawa mazoezi katika sehemu tatu.
Yep.
Unaanza na sehemu ya kwanza, ni sehemu ambayo unapasha misuli joto, warm up.
Warm up.
Yep.
Mm, mm.
Sehemu ya pili unafanya zoezi lenyewe.
Okay.
Sehemu ya tatu unafanya cool down, yani unashusha ile pressure kurudi katika hali yake ya kawaida. Na sehemu ya nne inakuwa ni sehemu ya mwisho ya kupumzika. Kwa hiyo unaweza ukagawa mazoezi yako katika hizo sehemu.
Mm.
Lakini pia ukiwa unafanya mazoezi, jitahidi usianze na uzito mkubwa au usianze na zoezi kwa kasi.
Mm.
Anza kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kama ulikuwa unafanya zoezi la kukimbia, basi utaanza kwa kutembea. Utakuja sehemu ya pili ambayo utafanya jogging au sprint.
Mm.
Sehemu ya tatu utakuja utafanya kukimbia, na sehemu nyingine unaweza ukafanya kuchallenge, unajichallenge speed.
Ndio. Na kuna swali jingine ambalo nataka kuuliza hapa ni kuhusiana na trainer.
Ndio.
Mmekuwa mmehusishwa sana na kupenda wanawake au kuingia kwenye mahusiano na wanawake ambao wamewazidi umri, tunawaita mashangazi. Yaani ni kwa nini hasa ninyi hampendi kupata ku take responsibility au ni kitu gani hasa kinawafanya nyinyi kuingia kupenda mashangazi au mashangazi wanavutiwa na miili yenu?
Kiukweli kuna kitu kinaitwa matamanio, na sifa mojawapo ya mtu ni kuzuia matamanio.
Ndio. Mhm.
Haijalishi umekutana na mwanamke au mwanaume amevaa mavazi fulani, kwa sababu yale matamanio ni yapo tu. Kwa hiyo kuwa trainer sio kazi mbaya na sio kitu ambacho ni cha sehemu ya kuwa wewe muhuni, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kuzuia matamanio, lakini pia ni kuheshimu. Ile ni kazi, inabidi ujiheshimu kwanza wewe, umheshimu mteja wako, heshimu mazingira ya kazi, heshimu kazi yako. Lakini inapokuja swala la kupendana, inategemeana. Kama Ni mwanamke kakupenda, let's say mwanamke si amekuzidi kidogo, labda miaka 5, 10, 15, sio mbaya.
Yeah.
Yeye ameamua kukupenda wewe. Sasa ni wewe, je, unampenda pia?
Uko tayari?
Uko tayari?
Mm.
Kwa sababu kama amekubaliana hakuna shida, lakini kama una tabia ya kutongoza wanawake, una tabia ya kutongoza wateja wako, hicho kitu sio kizuri kwenye career yako, kwa sababu unaharibu kazi yako. Kwa sababu unavomtongoza akikukataa, ataenda kumwambia rafiki yake, bwana, yule trainer fulani ana tabia hii na hii. Kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe unapoteza wateja.
That's nice.
Yeah.
Kweli, pende kazi yako na jiheshimu. Yeah, nimeelewa sana. Na mimi ningependa kukuuliza kuhusiana na hasa kuhusiana na mtu ambaye specifically ana uzito mkubwa, aanze process gani ili aweze kucontrol, kudhibiti kwanza, kudhibiti huo uzito ili aweze kuelekea kwenye uzito yeye ambao anauhitaji, kwa sababu uzito mkubwa kama tunavyojua una madhara mengi, pressure, kisukari na nini na magonjwa mengine mengi yasiyoambukizwa.
Yep. Ndio. Yep. Ndio.
Wewe unawashauri nini hapo?
Kitu cha kwanza ni kufanya check up. Hicho ni kitu cha msingi sana.
Okay.
Tambua mwili wako wa ndani, kwa sababu kwa nje sisi tunakuona ni mnene, lakini hatujui kwa ndani upoje. Pengine wewe unatembea lakini moyo wako umetanuka. Ni kitu ambacho kwa macho huwezi ukakiona. Kwa hiyo ni lazima ukafanye check up.
Yeah, ni kweli.
Fanya check up yako ya ndani. Sijui unaelewa.
Okay.
Lakini unapofanya check up itakusaidia kufahamu, mfano labda wewe una moyo umetanuka. Kwa hiyo atakwambia bana, kama unafanya mazoezi usinyanyue vitu vizito. Au kama una pressure labda iko juu, iko chini, atakupa tu ushauri kwamba bana, kutokana na pressure yako usifanye mazoezi ya high intensity, fanya moderate au fanya kawaida, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ile ni green, unabidi ufanye check up before. Sasa ukishakuwa na ile check up utakuwa mfano kama ni watakuandikia karatasi, kwa hiyo unaipeleka kwa trainer. Trainer yeye anaipokea ile karatasi, ah, huyu bwana yuko fresh. Ah, huyu ana changamoto. Kwa anajua, ah, huyu sitaki kumfanyisha mazoezi ya kasi, sitaki kumbebesha vitu vizito. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo trainer ataanza kuweza kuanza kudesign programu yako ya mazoezi.
Okay.
Na yeye pia kwa sababu utakuwa una ratiba nyingine tena ya mtu mtaalamu ambaye amedili na lishe kakuandalia hiki. Kwa hiyo unajikuta ile report uliofanya check up unampa trainer. Kwa hiyo trainer yeye ataanza kudesign programu yako ya mazoezi kulingana na kile ambacho umekipata kutoka kwa wataalamu tofauti.
Report.
Na mimi nashauri kabisa kama mtu unapungua au unaongezeka, kuwa na taratibu wa kuweza kufanya kila kitu kwa watu ambao ni wataalamu.
Ndio.
Mazoezi mfate mtaalamu mwenye ujuzi au aliyesoma. Lishe mfate mtaalamu wa lishe, nutritionist. Unapopata changamoto ya majeraha, nenda kwa watu ambao wanadili na majeraha, usichanganye vitu.
Let's to move kutoka kwenye mahusiano.
Okay.
Maana hii ni segment nyingine ambayo inaitwa quick reply. You have to reply very quick.
Okay. Okay, I'm ready.
Yeah, I want to see unajuaje uelewa wako.
Okay, let's go.
Okay. Unajua kirefu cha GB? Labda naweza nikakwambia nataka GB 5.
Okay.
Kirefu chake ni nini?
Okay, kirefu chake cha GB ni gigabyte. Yeah.
Oh, wow, that's nice. Na kirefu cha PDF, nitumie hii picha kwenye fomu ya PDF.
PDF. Ah! I see. Sijui.
Ah, hiyo ni portable document format.
Okay.
Yeah.
Portable document format.
Yes.
Okay, nimefahamu sasa.
Okay, na hebu nitolee pini. Pini, what's the long form ya pini?
Pini password
Pini yangu unaijua?
iliyojificha.
That's wrong. Ni personal identification number.
Okay.
Yes. Na kitu kingine SMS. SMS.
Ah, labda itakuwa short message.
Ehe, malizia sasa.
Short message system.
Ah, no. Ni short message service.
Okay.
Yeah.
Okay.
Wi-Fi.
Wi-Fi. Oh my God. Hiyo hapana, niko chaka hiyo.
Okay, ni wireless fidelity.
Okay.
Yeah. I think ni ilikuwa moment nzuri sana kupata interview na wewe na watu nadhani wameenjoy na segment imeenda vizuri.
Okay. Yeah, sure. Kikweli. Okay.
Yes, tukutane next kipindi kijacho. Karibuni sana.
Okay.
Yeah.
Karibuni.